Kuna vitu ambavyo vina prove kwamba wewe unampenda Yesu. Uvumilivu wako kwa ajili ya Bwana. Kuna vitu havijatokea bado. Hujapata mume, haujapata mke, haujapata watoto, haujapata kazi. Are you ready to wait? So Mungu akiangalia, anaangalia moyo wako. Uwezo wako wa kuwa na subira umepotea. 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 Kuna watu hapa wamepoteza subira kwa Mungu. Wengine hapa tayari washazini, wanazini, wanazini kwa sababu walishapotea. Nini? Sasa bora niendelee tu. Kuna watu hapa yani hawajielewi wameokoka au hawajaokoka. Hawajielewi. Yani wapo katikati. Hawajielewi. Nisikilize. Miujiza ni kitu kidogo. But are you ready to wait for him? Sasa hivi kanisa hatufundishwi tena namna ya kuvumilia na kumsubiri Mungu. Daudi alikuwa ni mtu mwenye neema ya kungoja. Anasema nitangoja, nitangoja, Are you ready to wait? Are you ready to wait? Kutana na kizazi cha funguo tatu. Kizazi hiki, are you ready to wait? Mstari wa 3. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Read that verse. Tena ulikuwa na subira ya kuvumilia kwa ajili ya nini? Anasema wala hukuchoka. Kuna wakati mke wangu, kuna vitu sina, namwambia mke wangu ndapata, uwe na uvumilivu, ndapata. I will have them. Don't worry, I'm rich. I'm rich. Naambia subiri mke wangu. I'm ready to wait. Na mke wangu pia ananisubiria. Mungu akikuangalia, unaweza ukasubiri wewe. Akiangalia uvumilivu wako umeisha. Umeisha. Ni kweli unasema nampenda, lakini Mungu mbona anachelewa? Mbona kama hatokei? Mbona hajanipa kazi? Mbona hajanipa mtoto? Mbona hajanipa nyumba? Mbona hajanibariki kama fulani? Tumesoma naye darasa moja. Rafiki yangu yule tulianza naye kazi pamoja, mbona yeye ana hela nyingi sana sasa? Mbona yule fulani so and so sio mzuri kama mimi? Mimi nimeshindwa nini? Mbona Mungu hajanipa mume? Then Mungu anakuangalia. Una uvumilivu wewe? Upendo wako wa kwanza umemezwa kwa sababu unachoka haraka. Umefanya nini? Umechoka. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kutokana na kuchoka umeacha upendo wa kwanza. Umeacha upendo wa kwanza. Kitu kinacho prove ya kwamba upendo wako wa kwanza uko ndani yako ni uwezo wako wa kuvumilia. Jambo la nne, kitu kinacho prove upendo wako wa kwanza kwa Mungu ni aina ya watu unaoambatana nao. Aina ya watu unaoambatana nao. Mstari wa pili, na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Namna ambavyo umejitenga na watu wabaya, twende tu kazini. No, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Haujakubali kwenda kwenye mwenendo wa watu waovu. Angalia hapa, anasema na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Maana yake kama huwezi kuchukuliana nao, maana yake I don't associate with them. Na ukiendelea mistari ya chini kule, mstari ule wa 6, lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai ambayo na mimi nayachukia. So hauja associate na watu waovu. Kuna watu waovu wanafanya vitu viovu, hauja associate nao. Anasema I know that you love me. Why?
Kwa sababu hujaenda kwenye njia ya watu waovu. Umejitenga na wabaya. Umejitenga na watu wenye dhambi ambao wanaharibu maisha ya watu. Sisi mahusiano yetu na watu wenye dhambi ni kwenye kuwahubiria waokoke. Wangapi wamenielewa? Ni very dangerous ukimkuta mtu anasema yani mimi ni rafiki wa mtu kabisa, anaenda disco kila siku na yeye anamsindikiza, anaishia gate nani mlangoni kwa disco, anasema we ingia tu, mimi ndakusubiria hapa nje, tutaondoka baadaye wote. Umenielewa? Sasa angalia, Mungu anawaambia Waefeso, anasema sikiliza, najua ya kwamba ninyi hamwezi kuwavumilia watu wa jinsi, wala hamwezi kuhusiana na watu wa jinsi. Kuna watu ambao hapa wameokoka hapa tu mdomoni, lakini wakitoka hapa ibadani, watu wanaoenda kuassociate nao ndio unamkuta mlokole amejifungia chumbani, amemweka Diamond mle ndani, ni kubinuka tu, ni kubinuka tu. Anabinuka na nani? Na rafiki yake. Angalia. Angalia, association ulionayo inaweza ikaruin urafiki wako na Mungu. Waefeso walikuwa na urafiki wenye nguvu na Mungu. Kwa sababu gani? Walichukia kitu ambacho Mungu anachukia. Je, wewe unachukia kitu ambacho Mungu anachukia? Wewe unajua mpenzi wako kama hapendi kitu, na wewe hutaki kupenda hicho kitu. Mimi mke wangu akiniambia mimi mtu fulani simuelewagi, kuna mawili, nimueleweshe ili na yeye aje upande wangu. Kama yeye ana nguvu, ana pointi zenye nguvu, inabidi nimfuate. Sawa, sitahusiana tena. Kama yupo wrong, ndamuelekeza namna gani yule mtu ni mzuri. Sasa, basi tutaambatana naye. Angalia marafiki ulionao. Angalia wale best friend ambao unaita BBF, sijui mnaita BFF, BF, BBF. Best friends, eh? Mnaita BFF manake?
Best friend forever.
Okay, best friend forever au for life. Forever. Haya. Sasa angalia wale ma BFF wako watatu. Mwangalie yule wa kwanza tabia zake. Yule wa pili kabisa nakuaga nakwambia naenda saizi jamaa yangu tunaenda lodge. Nakwambia yani ana mapenzi huyo. Mwili wake nakwambia kifua chake kile. Naona sasa kikoje? We mlokole wewe unajidai mlokole. Unajidai mlokole wewe, ungekuwa mjanja mjanja mimi nikwambia ningekupatia hata rafiki mmoja. Kuna kaka fulani tena alikuwa anakupenda lakini wewe ulikuwa unampuuza puuza basi. Mimi sitaki marafiki kama wewe. Naambia haya na wewe rafiki yangu sio vizuri. Bro na wewe mjinga na wewe. Hujailala na mwanaume na mwanamke na. Nakwambia wanawake nakwambia nuke kila nini ukipata pale nakwambia. Marafiki ulionao wamekunyonya kiroho. Kiroho chako hakipo. Unakuja tu kwa sababu pastor atanitafuta. Kuna mtu anapona katika jina la Yesu. Kuna mtu anapona katika jina la Yesu. Kuna mtu hatapotea hapa katika jina la Yesu aliye hai. Maandiko yanasema kwa sababu ya wrong association watu wengi wanapotea. Wrong association. Right association zina create love for God. Kaa na mtu ambaye anakwambia sasa hivi let us pray. Imagine unakutana na lidada limoja, mnaenda room, mmeingia room mpo wawili, wote mmeokoka. Hamna discussion. Let us discuss the word. Kama sio masomo, let us discuss the word. Kama sio word, let us pray. Mnaanza rakatakapa. Tuombee ibada ya Jumapili. Tuombee uongozi. Tuombee maisha yetu. Tuombee destiny zetu. Mnakaa pale laga barash. Leskabrataka, rima katama, Shadrach, Meshach na Abednego na Daniel. Hao watu wanne vilikuwa ni vyuma. Wakikutana, Daniel anawaambia wenzie sura ya pili, anambia mfalme anataka tafsiri ya ndoto, twende tukajifungie tukaombe. Alafu Daniel anaanza kumwambia mfalme, sikiza, nipe muda tu nakuletea majibu. Daniel anamwita Shadrach, Meshach na Abednego, twende tukajifungie.
Mijamaa imeenda lagaba rosata yakata remashata yaraba, mbingu zinafunguka. These guys walikuwa ni marafiki, kama ni ma BFF basi ndo wao. Petro na Yohana, it was association. Wanaenda Petro na Yohana kuomba. Radical Christians, radical for God. Oh, kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kwenye kumpenda Mungu you must become radical. I love him. Hakikisha kwenye marafiki watatu ulionao, wa kwanza anakupa hamasa ya kiroho. Wa kwanza anakupa hamasa ya nini? Yaani ukikutana naye anaweza kukwambia umeomba, hii tabia mbovu acha. Make sure you have such kind of a friend. Kwenye seiko yako kama huna, maana yake una failure. Hakikisha kwenye seiko yako ya watu watatu, wa kwanza na nini? Ana kiroho kilicho stable. Umenielewa ninachoongea? Namba mbili, hakikisha una mtu ambaye ana kiroho na ana pesa. Kuna wengine unakuta ana kiroho lakini pesa nini? Usimpuuze. Sawa? Take advantage ya spirituality yake. Husiana naye kwenye eneo la kiroho. Kuna mtu wa pili, hakikisha ana pesa na ana kiroho. Ana uwezo wa kukushauri fanya biashara hii. Ana uwezo wa kukushauri unapokuwa unaona mambo yako ya kifedha. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Kama hauna mtu ambaye anaongea na wewe mambo ya kifedha, utakuwa maskini. Wangapi wananielewa ninachoongea? Ukikaa na mtu anakwambia sasa hivi fungu la 10. Wewe kila siku utoi, una matatizo gani? Wewe kila siku manake huna hela, manake hufanyi kazi. Uwe na rafiki ambaye anaweka mkazo kwenye eneo lako la kiroho, lakini pia kwenye eneo la kifedha. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Usijizungushie watu ambao tu wanaomba tu. Hakikisha una watu ambao wanaomba na wana pesa. Namba tatu, hakikisha una watu ambao wana mahusiano mazuri na watu na ya ndoa. Family matters. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Make sure kwenye association ulizonazo kuna mtu ana ndoa inayoeleweka, ina kichwa na miguu. Usianze kusema natamani kuwa na ndoa kama ya Diamond na Zari. Diamond na Zari. Na mtu umeokoka. Yaani lile penzi lao mimi nilikuwa nalipenda. Yaani kama lingeendelea. Na ameokoka. Hakikisha una mtu ambaye ameokoka na ndoa yake inaeleweka. Ana mahusiano mazuri na watu, ana mahusiano mazuri na familia yake. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Ni hatari sana una mtu mume wako hajakuelewa, si tafuta hata kadada fulani yako. Mke wako hajakuelewa, tafuta kadada yako. Angalau hata kama mambo hayajaenda vizuri huku kidogo una balance equilibrium. Umenielewa ninachoongea? Make sure una rafiki mwenye ndoa inayoeleweka. Ukiwa na rafiki mwenye ndoa mbovu, na wewe utakuwa na ndoa mbovu. Wangapi wamenielewa? Sema amen. Sema amen. Your association determine the intensity of love for God ndani yako. Hallelujah. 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 Jambo la tatu linaloamua upendo wako wa nguvu kwa Mungu ni njaa ya neno la Mungu. Hunger for the word of God. Hunger for the word of God. Appetite for the word of God. Do you long for the word of God? Do you lust for the word of God? Do you thirst for the word of God? Ndani yako una appetite ya neno au una appetite ya maneno? Mara ngapi umefungua Biblia yako kusoma? How many times are you reading the Bible? Wangapi wanasoma Biblia? Be honest. We are not here to judge anybody. Wangapi wanasoma Biblia? All right. Make sure una schedule, una proper schedule of Bible reading. Every day you wake up with a verse. Ni kweli una mtihani. Hizi dakika 20 nitasoma neno, no matter what, I will read the Bible. I will digest the word.
Na nitaandika nilichosoma. So kwenye notebook yako ya kwenye simu, cha kwanza nimesoma andiko hili na nimeelewa hiki. You take point. You take point. Umeelewa ninachoongea? Dakika 20 very enough to read the Bible. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Dakika 20 umekaa, umeamka huko kitandani, you read the Bible. Ratos kabarada. Umesoma neno, soma neno, soma neno, soma neno. Usiwe ni zombie. Unaamka tu karabashada barabara. No, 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 don't do that. Wake up. Where is my Bible? Eat food. Eat food. Eat. Alafu nenda kashushie sasa. Kapata ndo maji sasa. Ripa kadosh. Reka takaba. Reka. Baada ya kula neno, neno ndo mkate, si ndio? Yes. Maandiko yanasema Yesu anamjibu shetani anapomwambia badilisha mawe haya yawe mkate. Yesu anajibuje? Mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalo. So instead of bread, eat the word. Siku umefunga, sio unaenda kuomba tu, chukua Biblia yako, eat the word. Eat the word. Eat the word. Sema amen. Every moment unapokula neno, ndani yako pendo lako kwa Mungu linaongezeka. Utaanza kuona kuna mlipuko wa pendo la Mungu ndani yako. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Vitu gani vinashambulia upendo wa kwanza? Upendo wako wa kwanza kwa Mungu. Vitu gani vinashambulia upendo wako wa kwanza kwa Mungu? Yeremia sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Yeremia sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Neno la Bwana likanijia kusema, enenda ukalie masikioni mwa Yerusalemu ukisema, Bwana asema hivi, nakumbuka na kukumbuka hisani ya ujana wako, upendo wa wakati wa uposo wako, jinsi ulivyonifuata huko jangwani, katika nchi isiyopandwa mbegu. Israeli walikuwa utakatifu kwa Bwana, marimbuko ya uzao wake. Wote watakaomla watakuwa na hatia, uovu utawajia, asema Bwana. Lisikieni neno la Bwana ninyi nyumba ya Yakobo, na ninyi jamaa zote za nyumba ya Israeli. Bwana asema hivi, baba zenu waliona dhuluma gani kwangu, hata wakafarakana nami, wakafuata ubatili, nao wakawa ubatili. Na kukumbuka hisani ya ujana wako, upendo wako, upendo wa wakati wa uposo wako. Unajua upendo wakati wa uposo, wakati umeposwa, wakati unatongozwa pale, kila wakati unajipitisha pitisha mbele ya yule jamaa ili akuone, kila wakati unampigia pigia simu ili ajue uko available. Ule ni upendo wakati wa uposo. Mungu anauliza, ziko wapi zile simu ulizokuwa unanipigia? Yako wapi yale mapenzi uliyokuwa unanipa? Asubuhi ulikuwa unaniambia unanipenda, mchana unaniambia, jioni unaniambia, ukishtuka usiku wa manane unaniambia. Anauliza, uko wapi ule upendo ambao wakati nimekuposa ulinionyesha? Ule upendo uko wapi? Watu wengi hapa Mungu anawauliza, uko wapi ule upendo? Ule upendo wakati wa uposo wako, ule upendo wakati nimekuposa, uko wapi? So kuna vitu ambavyo vinaua upendo ule, ile bashasha ya upendo. Jambo la kwanza ni roho ya mazoea, familiarity spirit. Familiarity spirit. Umezoea mno. Umezoea mno maombi to the extent now you don't feel anymore. Umezoea mno maombi. Kitu gani ambacho kimeua upendo wako wa kwanza? Familiarity. You are too much used with the things of God. Nimezoea. Si kila siku anatufundisha neno, si kila siku anatuombea, kila siku anasema nyosha mikono tuabudu, si kila siku anasemaga hivi hivi. Anasema ule upendo wakati wa uposo umeyeyuka. Kwa nini umeyeyuka? Kwa sababu ya familiarity. Mazoea yameingia. Mazoea yalipoingia tu, ibadani unakuja saa 5, saa 3. Saa okay, sasa hivi atakuwa ameshamaliza maombi, ngoja ndo niende. Maana pale tutahubiriwa we, ngoja tu niende angalau saa 4 ndo nianze kutoka. Mazoea. Umeshazoea maombi. Umeshazoea maombi. Asubuhi nikaamka, kanaambia vijana wangu saa 11. Nikaambia, why are you sleeping mpaka sasa hivi? Mnalala mpaka sasa hivi na leo ni siku ya ibada.
Saa 11, muda ambao ulitakiwa uamke. Si zamani, by the way, nizungumzie zamani. Zamani ile saa asubuhi kabisa unawahi kanisani. Mimi I used to do so. Naenda kanisani, naomba, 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 nikimaliza naanza kufanya usafi, napiga deki, napanga viti, narudi nyumbani kuvaa nguo. Tena nawahi, nakuwa wa kwanza, narudi kuongoza maombi. Ila nimeshaamka saa 11, niko nyumbani mwa Mungu. Sasa hivi watu ukiwaambia kuhusiana na maombi na ibada, hamna. Sasa okay, ndaenda baada ya kipindi cha maombi. Maombi bwana, unaomba rama mama mama, yani sasa kila saa ngoja kwanza. Wangapi wamenielewa? Familiarity imeingia, mazoea yakiingia yanaua upendo wa kwanza. Namba 2, kukosa muda wa ushirika wa kina na Mungu. You don't have time. You don't have time. You don't have time. You don't have time. Umekosa muda. You don't have schedule for prayer. You don't have schedule for the word. Tukitangaza tutakuwa na ibada, tukutane. Tukutane kufanya nini? You are too busy. You are too busy. Hauna muda. Wenzetu walifanikiwa kwenye kiroho kwa sababu walikuwa na muda. Kiroho chako kimepoa. Na ukweli ni kwamba hata Mungu amepunguza kukutumia. Sio kama vile alikuwa anakutumia mwanzo. Kuna wakati ulikuwa ukiongea neno la Mungu, watu wanakuelewa. Ukiongea, yani hata hivi ukiongea tu watu, hata kabla hujahubiri, sometimes you don't need to preach kabla watu hawajageuka. Mimi nilipokuwa UDOM hapa, nikwambia kweli, sikuwa kiongozi, nilikuwa nobody. Before I was nobody. Nilikuwa nawaambia watu kuhusu kanisani, na nilikuwa naleta watu kanisani, na nilikuwa na passion ya kuwaleta watu kanisani. Sio pastor, sio kiongozi, sio nani. From that angle, pastor ndo ananiona kwamba huyu anafaa kuwa mtumishi. Ila nilikuwa sipangwi, yani kwamba sasa hivi labda pastor ndo nataka anipe uongozi kwanza ili ndo niwe nifanye kazi. I used to love God. Nitenga muda wangu wa maombi, naenda kuomba na waconvince watu wengine, let us pray. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Kuna watu you are waiting mpaka upewe nafasi ili watu wakujue sasa kwamba nao wewe ndo mtumishi au nao wewe umeokoka. Sasa watu watanijua tu, watanijua tu. Tenga muda wa kufanya vitu ambavyo vitamfanya Mungu atukuzwe. Wangapi wananielewa? Tenga muda wa kuomba, tenga muda wa neno, tenga muda wa kuambia watu habari za Yesu. Wewe mwenyewe, mimi mwenyewe nitawaambia watu pasipo ratiba. Hakuna ratiba, mimi nitatengeneza ratiba. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Watu wamekosa muda wa ushirika wa kina na Mungu. Mapenzi yaliyokosa muda yanakufa. Mapenzi yaliyokosa muda yanakufa. Jambo la tatu, kitu gani kinaua upendo wa kwanza? Ni kuongezeka kwa maasi. Kuongezeka kwa maasi. Kwa sababu ya maasi yaliyoongezeka, umemezwa na uovu. Kuna watu wamemezwa na tamaa. Akiangalia huko anakutana na dada yuko uchi, alafu hana maombi, hana neno. Niwaambie ukweli, maombi na neno ni kitu cha muhimu sana. Tukitoa ngao ya imani, ngao ya imani inatokana na neno la Mungu. Umeelewa? So every moment unapokuwa unasoma neno la Mungu, one of the things that you create ni shield of faith. Unakutana na wakina dada wako uchi kabisa, you never fear them. Hey, basi na mimi nataka kuwa kama dada fulani. No. Why? Kuna neno ndani. Umeelewa? Macho yako yamelindwa na nguvu za Mungu. You are praying. Wangapi wananielewa ninachoongea? Hauendeshwi na tamaa, hauendeshwi na wenzako wanafanya nini. Kuna watu kwa sababu ya maovu atmosphere inabadilika. Nisikilize, kila unapokaa, mfano UDOM hapa kuna atmosphere. Kuna nini? Kuna atmosphere. Kuna watu ulipokuja hapa au ulikuwa ulipotoka nyumbani ulikuwa unampenda Mungu na passion ya kumpenda Mungu. Ulipokuja hapa Haya ni mazingira mapya. Kuna atmosphere yake. Atmosphere yake rohoni ina atmosphere yake. So utajikuta mbona nimeingia hapa ghafla sijisikii tena kwenda ibadani. Na struggle mno kuomba. Yaani mpaka nimeomba dakika 10. Yaani hizo dakika nimepambana. Yaani nikiomba naangalia saa hivi. Katika jina Yesu. Katika jina Yesu. Nini? Atmosphere. Danieli alipokuwa Babeli, ile atmosphere ilikamatwa na mkuu wa anga la Uajemi. Umenielewa ninachoongea? Ile atmosphere ilikuwa hairuhusu watu kujibiwa maombi. Danieli alianza kuomba siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. That's why nimekuambia ukiweko hapa, make sure you pray. Kuna watu hapa mnakuja hapa mlikuwa vizuri, wengine mabikira kama Mariam. Ila atmosphere inakwambia hapa na atu accommodate mabikira. Ni lazima utobolewe kwanza. Anasema inakuwaje mambo haya? Mimi ni bikira. Anasema hapana. Hatuhitaji mabikira. Umeelewa ninachoongea? Watu wanako Amen. So utakuta watu wanafanya nini? Wanakomaa. Alafu mazingira yanakwambia hiyo tabia yako nzuri hapa haituitaki. Ukija hapa wewe unavaa boxer na unatembea njiani huko. Sijui akina dada wana nguo zao zinaitwaje. Ukivaa zile tight iko humu. Si tunakutana na akina dada kule huko wamepiga kiko humu, si ndio? Si ndio? Sasa hapa ndo kacha yetu. Hii ndo kacha yetu. Mimi nimeokoka. Utaanza na ya kwanza, utaanza na ya pili. Baadaye umevaa bombom. Kishungi cha nyuma kimekuwa kizito. Mlokole unakuta ngiti, ngiti. Unaambia ibadani, niko busy. Atmosphere imemkamata. Wakuu wa anga wanakuambia hapa hatuishi hivi. Unajikuta tayari ukame wa kuomba umekuja. Ukame wa neno. Na nikwambie kitu kimoja, ukianza kuona ukame wa maombi, ukame wa neno, ukame wa maombi, maana yake kuna kitu kinakuja. Every moment unaona mbona najilazimisha sana kwenda ibadani? Hey, ujue kuna kitu at this moment kinakuja. Kuna bro so and so, bro John ndo anakuja wakati huu. Yaani huko ndo shetani anamfyatua bro John. Anambia nenda kwa yule Bikira Mariamu, maana wakati wake wa kuposwa na kuvunjwa bikira umefika. Anaambia hapa ni chuoni tu. Anaambia chuoni hiki ni kitanda. Wanawapiga exile. Si wanaendaga exile, si ndio? Wanatolewa wengine. Mtumishi, naomba tupe muda. Tupe muda. Tupe muda. Mlokole anazinduliwa. Atmosphere imemkamata. Wangapi wananielewa ninachoongea? Na nikwambie ukweli, walokole wengi wamekamatwa hapo. Walishindwa kujua kwamba tupo Babeli, na hapa Babeli sio nyumbani. Lazima tupambane kwa sababu hapa kuna miungu. Hii nchi ni nchi ya miungu. Tabia za watu wa nchi hii sio kama tabia za watu wa Israeli. Wangapi wananielewa ninachoongea? Yes. Kwa sababu ya kuongezeka maasi. Maasi yanapoongezeka yana create atmosphere. Nuhu, not Rutu alipoenda Sodoma na Gomora, alikaa katikati ya watu ambao ni wafiraji. Ila yeye na mabinti zake, binti zake alikuwa bikira, mabinti zake mabikira, na yeye ni jamaa safi. Ila wote walikuwa ni wafiraji. Yaani nchi nzima ni wafiraji. Yaani wakikuona tu ni mgeni, kama hapa Dodoma umekuja, wewe ni mpya mpya. Wewe mwaka wangapi wa kwanza? Hawa bado mpya mpya, akili bado mpya mpya hizi. Ndio ilikuwa kama hivyo Sodoma na Gomora. Ukionekana wewe ni hii jamaa, mbona hatujai kuiona kwenye nchi yetu? Wanakuja wakuzindue kwanza, wakupe introduction ya hii nchi ikoje.
Kuna watu wengine mlishapewa introduction, ndio maana upendo wa Mungu umepoa ndani yenu. Kuna wengine mmeshakuwa introduced kwenye vitu vya ajabu. Maandiko yanasemaje? Lakini kumbuka ni wapi ulipo anguka ukatubu. Na nilikuwa nasoma haya maneno, ilikuwa ni mazito kidogo. Nikuoneshe kitu. Anasema kwenye mstari wa 4 wa 5, basi kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Kwa hiyo kulikuwa na matendo ambayo yana prove upendo wa kwanza. Kulikuwa na matendo ambayo yana prove upendo wa kwanza. Anasema basi kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipoyafanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Kuna kinara kiko juu yako. Kuna kinara cha neema ya siasa iko juu yako. Kuna watu mna neema ya siasa iko juu, kile ni kinara. Kuna watu mna kinara cha biashara kipo juu. Kuna watu Mungu amewapaka mafuta kuwa wahubiri wakubwa wa Injili, kinara hicho kipo juu. Kuna watu Mungu amewapaka mafuta muwe waombaji sio wa kawaida, hicho ni kinara. Na kupitia hicho Mungu anataka maana ya kinara, maana yake kinaonekana. Maana yake hicho kitu alichokiweka juu yako Mungu amekusudia kionekane, lakini anagundua kuna upendo linazidi kuteketea, na hilo pendo likiendelea kuteketea, anasema mimi Mungu nitakuja, nitakiondoa kinara, nitakufanya kuwa mtu wa kawaida. Kwa hiyo utakuwa tu upo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe, nimeokoka. Nimeokoka. Kwa sababu upendo wa kwanza ufanye. Utakuwa mfanyabiashara, utakuwa unauza lakini hauonekani. Hautakuwa kinara. Nilipokuwa nasoma hili andiko asubuhi mara ya pili napitia. So nikaangalia hichi nikasema okay. So kuna watu Mungu ameshaweka vinara juu yenu. Ameweka kinara cha uimbaji. Yaani kupitia uimbaji Mungu anataka ajifunue. Taifa zima lianze kumwabudu Mungu kupitia uimbaji wako. Lakini anaangalia na kugundua upendo wako wa kwanza upo. Kwa sababu ule upendo ndio uliokuwa unakufanya uabudu, uombe, umtafute Mungu, uwe mwaminifu. Anasema basi kumbuka, kumbuka zile memory, anza ku retrieve back memories. Ni wapi ulikoanguka? Uliangukia wapi? Kwa marafiki? Anza kucheka ni wapi ambapo uliangukia. Uliangukia wapi? Ulipiga exile au ulipigwa exile? Angalia ni wapi ulipoanguka. Angalia uliangukia wapi? Kwa marafiki au jamaa au ndugu, au kwenye pesa, au kwenye uasherati. Angalia ni wapi ulipoanguka. Anasema rudi pale ukafanye correctness, katengeneze upya. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Ni njia gani utatumia sasa kurejesha upendo wa kwanza? Ni toba. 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 Repentance. Toba. Kila wakati unapotubu Mungu anarejesha nyakati. Anarejesha nyakati zile za pendo la kwanza. Anarejesha nyakati za kwanza. Amen. Kwenye kitabu cha Mitume, Matendo ya Mitume 3:19, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Tubuni basi mrejee, dhambi zifutwe, yale makosa yafutwe. Anasema yakishafutwa, nyakati zitarejeshwa za burudiko, burudiko la mapenzi na Yesu. Zile nyakati zitarejeshwa. Ukiwa unaomba unabubujika, unajisikia kukaa uweponi mwa Mungu, unatamani ibada, Unatamani kwenda nyumbani mwa Mungu. Anasema hizo nyakati zitarudishwa. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe. Kitu gani kinafanya dhambi zifutwe? Ni toba. Na toba ni nini? Kugeuka. Mungu, ni kweli nilipoteza upendo. Anza kuyafanya yale ya kwanza. Tenga muda wa kuomba. Tenga muda wa kusoma neno la Mungu. Tenga muda wa kwenda ibadani. Tenga muda wa kufellowship na Roho Mtakatifu ukiwa peke yako chumbani. Alafu anasema zitarejea nyakati za kufanya nini? Kumbe kuna burudiko ambalo lipo. Ukiona umepoteza burudiko la wokovu, burudiko la kufurahia ibada, burudiko la kufurahia maombi, kuna mahali kuna shida. Usije ukasema tu, unajua bwana maombi na yenyewe yanachosha. Unachoka. Umepoteza. Tubuni mrejee, zipate kuja hizi nyakati za nini? Kuna wakati ukikaa kwenye uwepo wa Mungu you feel like heaven on earth. Na Mungu anatamani hizo nyakati ziweko kwenye maisha yako. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Ukiona unapoteza hicho kitu ndani yako, unapoteza shauku, unapoteza ile appetite ya kukaa na Mungu, nimekwambia ujue shetani yuko mlangoni. Yaani hapo yuko mlangoni. Kuna kitu shetani amekuja kuiba, kuna kitu shetani amekuja kuharibu, kuna kitu shetani amekuja kuchinja. Yohana 10 mstari wa 10. Kuna kitu shetani amekuja kuiba, kuna kitu shetani amekuja kuharibu, kuna kitu shetani amekuja kuchinja. Aidha amekuja kuiba vipawa vyako, amekuja kuiba karama alizoweka Mungu ndani yako, amekuja kuiba kinara chako. Kuna kinara kiko juu yako. Watu walikuwa wanakusifia, jamaa una hudumu, una nguvu za Mungu. Jamaa wewe una neema. Jamaa wewe una mkono wa biashara. Shetani anaweza akaja kuiba hicho. Anakupeleka kwenye uzinzi, kuna kitu kinapotea. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Sema amen kama umenielewa. Sema amen kama umenielewa. Inamisha kichwa chako mahali ulipo. Neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha